Hata kama ni mafua au malaria. Ugonjwa ulionao kwa wakati huo utakuwa ni kipaumbele cha kila homoni mwilini mwako kuondoa, kama nilivyoeleza hapo juu, kwa homoni za kutoa kipaumbele kwa mifumo au muhimu zaidi ya kizazi kwa wakati huo. Na sababu ya nne, kubadilisha mazingira. Kubadili mazingira kwa hapa na amani, chochote kile ulichokuwa unafanya zamani ukiacha ghafla. Mfano, ulikuwa unaishi sehemu ya baridi ukahamia yenye joto na kinyume chake, au kusafiri muda mrefu. Kama ulikuwa unafanya kazi usiku tu, utaanza kufanya kazi mchana. Mara nyingi hii husababisha kukosa au kukosekana kabisa na kuchelewa kwa hedhi. Ukosefu, usihofu endapo unajua ulifanya nini mwezi uliopita au mwezi huo. Sababu ya tano ni kunyonyesha. Kama unanyonyesha hutoona hedhi kwa muda mrefu, japo hutofautiana kutokana na maumbile ya kila mwanamke kwa sababu ya prolactin, homoni inaweza uzalishaji wa maziwa ya mama. Huharibu kupevuka kwa yai, ovulation. Wamama wengi huwa hawapati hedhi kwa miezi pale wanapokuwa wananyonyesha. Lakini kumbuka, kukosa hedhi haimaanishi kwa sababu hauwezi kushika mimba, kwa sababu ovulation hutokea kabla hujapata hedhi yako. Inawezekana yai lilipevuka na baada ukapata mimba hata hujapata hedhi. Kwa hiyo ukiwa unanyonyesha, hakikisha unatumia kinga. Sababu ya mwisho na ya sita ni madawa. Ukweli ni kwamba kuna dawa maarufu za kusababisha kuchelewa kupata hedhi. Hizi ni dawa za matumizi ya uzazi wa mpango. Dawa hizi huzuia ovulation. Kwa hiyo kama hakuna ovulation basi hakuna hedhi, na hizi unaweza kufahamu kama unazitumia. Kwa hiyo hedhi ikichelewa unakuwa huna wasiwasi, na kama hufahamu basi endapo utaongea na daktari alikupangia dawa hizi au dawa hiyo ya mpango wa uzazi, kumbuka kumuuliza madhara yanayotokana na matumizi ya dawa hizo, side effects atakazokupa. Asante kwa kutusikiliza Musa Online TV. Dalili hizo na dawa hizo pia zinaweza zikakusaidia kujua namna gani hedhi yako inaweza ikachelewa. Kwa hiyo zingatia vitu hivyo sita ambavyo tumekuwekea hapo. Asante sana kwa kutusikiliza, lakini ili uwe wa kwanza kupata habari hizi ni lazima ubonyeze alama ya kengele inayotokea, kisha usubscribe kule YouTube channel yetu Musa Online TV. Asante kulike na comment pia, maoni yako muhimu sana.